What is good for the goose is also good for the gander. Which means that let me address my good friend Rigathi Gachagua. Ile mahakama ambayo nasema ya kwamba ilikupea unfair hearing ndiyo mahakama the same same ambayo ilikurudishia 200 million zenye ulikuwa umeibia watu. Hii mahakama ambayo unasema kwamba ilikupea unfair hearing ndiyo mahakama ambayo ilipitisha wewe ukiwa pamoja na William Ruto mkakuwa president na deputy president. Therefore, Mr. Rigathi Gachagua, you should learn how to respect court decision. Wewe kama Raila na timu yake waliheshimu uamuzi wa mahakama, wewe ukakuwa deputy president na ukashukuru koti sana. Hii ndio mahakama ulikuwa unashukuru tu na ni hapa tu milimani. Wewe ndio ulikuwa unashukuru. Saa hii shukuru bado. Shukuru. Na mimi nataka kukuambia Rigathi Gachagua ya kwamba maisha yako iko kwa mikono za William Ruto. William Ruto chenye ataamua ndiye itakufanyikia. William Ruto ameamua ya kwamba kesi yako itaisha 2028. Na kumbuka ukiisha 2028 ndio watakulokia nje zaidi. So kama ungeachiliwa 2034 after 10 years ndio utasimama, sasa itakuwa ni 2038. Utaongezewa time kama hiyo. Mr. Speaker, mzungu alisema ya namna hii. A thief may be injured when he's being arrested, but that does not make him not to be a thief. Yaani kama askari amekuja wameenda kushika mwizi katika zile harakati wanang'ang'ana, anaweza vunjika mkono. Lakini kuvunjika mkono haimaanishi yeye sio mwizi. Rigathi Gachagua katika process ya kumimpeach anaweza kuwa labda mahali kidogo pale penye alienda choo. Unajua ni muoga. Huyu Gachagua mnaonanga huyu ni muoga kama kitu ingine. Alitoroka akaenda choo. Alafu kidogo proceedings zikaendelea kama hayuko. That does not make him not to be impeached. The purpose and the reason for impeachment zilikuwa ziendelee. So Rigathi Gachagua asituambie ya kwamba ati haki zake ziligeukwa wakati alikuwa anakuwa impeached. Rigathi Gachagua, kaa chini utulie bwana. There is nothing you will win over William Ruto. Nothing. Tusikudanganye. Na tunajua ati hasa Rigathi Gachagua anataka ajiweke yeye ndio kingpin wa United Opposition. Ati yeye ndiye atawachagulia who will be their next presidential candidate. My friend, hii United Opposition, they are jokers. They are not serious. Ati mnakaa chini mnangojea Rigathi Gachagua akuje kuwachagulia. Na huyo Rigathi Gachagua naye huku nyuma ameshikwa shati na William Ruto. So mnafikiri anaweza wachagulia mtu mwenye anaweza shinda Ruto? My friends, it is high time that hao watu ambao wanajiita United Opposition, you must position yourself properly. Na tafadhali, si mtupee mtu mzuri shughuli mwenye anaweza tu at least asukume Ruto kidogo. Kwa sababu hizi mikebe nimeona sioni mtu hapa mwenye anaweza sukumana William Ruto. And that is why William Ruto sahi ako too flexible. It's just all over the in fact dunia mzima imejua William Ruto. Dunia ya, yaani Afrika mzima inajua Ruto. Dunia mzima inajua Ruto. Kwa sababu anajua nyumbani hakuna. Kama Ruto anaweza enda nje 14 days na mnajitanga hapa mko wanaume, si mpindue serikali. Mnajiita nyinyi wanaume, amewaondokea 14 days. Bado zimewashinda. Mr. Speaker, jambo la pili, nataka nizungumzie kuhusu mambo ya mochari. Mr. Speaker, Wakenya tukue careful sana. Kwa sababu tunaweza pigia watu wengine kura ambao they don't know how to place priorities. One of the presidential candidates, Kalonzo Musyoka, ni mtu wa jela. Ukimuuliza wewe ulifanya nini wa Kenya? Nilijenga jela. Ulifanya nini? Nilijenga cell. Sasa Orengo, mimi hata sikuwa najua ati Orengo amepatia kujenga mochari a priority. Na kuna watu wanazunguka wanasema Orengo akuwe president wa Kenya, akuwe president wa Kenya. Kama mtu ambaye anatakana aongoza alinde wa Kenya, badala ya kutuonyesha amejenga referral hospital, anajenga mochari. Ati mochari executive. No wonder watu wa Siaya ndio wamejaa kwa hii bunge. Ni kama nyumbani ni hatari, ni kubaya. Ni kubaya. Kama hii ndio kiongozi mwenye mko naye, na sisi hatumtaki. Watu wa Siaya kaeni na Orengo wenu awajengee mochari kabisa. Kwa sababu nimesikia ati nyinyi mnakufa sana. Nimesikia wengine wanatoka hapa wanasema watu wa Siaya tunakufa sana. Jengeni mochari. La mwisho, Mr. Speaker, nataka kusema kwamba William Ruto ambaye ni president wetu wa Kenya amefanya kazi mingi, but the problem is hii kazi watu hawaioni. Wakati Moi alikuwa president wa Kenya alikuwa anafanya kazi na watu Saa hii wangesema Moi hakufanya kitu, lakini ndio Moi akisha amefanya kazi, alikuwa anajenga shule anaita Moi Girls, akijenga stadium anaita Moi Sports Center, akijenga hospitali anaita Moi Referral Hospital, akijenga airport anaita Moi International Airport. So William Ruto, nataka nikuambie namna hii, kwa sababu kuna Wakenya hawaoni kazi unafanya. Ukijenga kila kitu weka jina yako, ukijenga kama stadium.